Basi tuombe. Baba, tunasema asante tena kwa muda huu mzuri ambao umetupatia. Najua ni muda wa kusikia neno lako, chakula cha uzima. Kwa wakati fulani sio rahisi kabisa kuisikia, lakini ni vizuri sana kwa kutuhimiza katika safari ya kwenda juu mbinguni. Basi Bwana, tunakualika upate kunena nasi. Sisi ni vyombo tu ambavyo tutakavyovitumikisha kwa jioni ya leo, na tunahitaji upate kuzungumza kwa mtu mmoja hapa na upate kunena naye Mfalme, na labda itakuwa ni bahati yake kwa leo sisi kuwa hapa kama vile warepresenta wako. Basi neno lako Mfalme lipate kuingia kwa kila mmoja wetu hapa, alielewe vizuri, alitafakari vizuri, na naamini Roho wako uko pamoja nasi. Tulipokuwa katika maabudu hapa, tulisikia presence yako Mfalme, na tunahitaji Roho huo uendelee kuzunguka ndani ya kila mmoja wetu. Jina lako lisifiwe, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tena kuzungumza habari za watu wawili. Kwanza ni Saul na pili Nabii Samuel. Amen.
Amen.
Unajua neno la Mungu kuna wakati tunaisikia na kwa butamu sana kwa kusikia kwenye masikio, na kuna muda fulani inakuwa kama vile tunahamakia. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Ndio.
Ukiona hata wanabii jinsi walivyokuja, ukisikia ukimwona sasa vile nabii sasa vile wanabii wamoja walikuwa wakileta maneno magumu zaidi kwa watu, wanasema jinsi Mungu alivyowaambia waiseme, na njoo unabii vile, sio mchungaji?
Yeah.
Haubidi kuongeza au kushusha, au ushushe neno fulani au ulipunguze. Tunalileta kadiri Mungu anavyotuambia tulifanye. Hapa tutazungumza kwa kidogo, tumjue Sauli ni nani kwanza. Sauli ni huyu mtu kabisa, alikuwa mtu ambaye alikuwa anaishi katika taifa la Israeli. Na wakati alipoishi, Mungu anasema ya kuwa huyu alikuwa mtu mwenye alikuwa mrembo kwa sura. Alikuwa mrembo kwa sura, alikuwa na nywele nyingi, alikuwa tena mrefu, akisimama katikati ya Israeli, kichwa yake ndio ilikuwa inaonekana. Na Mungu alipendezwa naye. Kumbuka kwanza kidogo, hii habari inaonekana ya kuwa Mungu alikuwa anaongoza wana wake miaka na miaka. Alikuwa mfalme wa wana wake miaka na miaka. Walipotoka Misri kuja huku kwao ambao Mungu amewatayarishia nchi ambao wanasema yenye kunajaa asali na maziwa. Sasa walipiganishwa au walikutanisha mataifa zingine ambao walikuwa wanaishi ndani ya hizo nchi. Mungu ilifale atafute namna gani ya kuwaondoa wale watu ili atie watu wake mle ndani. Na haingelikuwa rahisi kwa taifa. Wewe unikute ndani ya nyumba yangu, unaambie toka na kisha nitoke tu hivi kwa urahisi tu. Haitakuwa rahisi kwangu. Sijui kama mnanielewa pale.
Ndio.
Tunakutana huko nyumbani mwako na kuambia, "Eh, dada, toka mnyumba mimi naingia ndani." Hata kama wewe ni Mkristo lakini utasema ni je, binakuwa kwanza ajili nitoke kwanza. Lakini njoo kisi Mungu alitayarisha vile. Na njia yao kutoka Misri kuja kwa lenda ambayo ilikuwa imekubaliwa au Mungu amewatayarishia, walipita mataifa nyingi sana. Kuna taifa zile ambazo ziliwakatalia, hazikukubali wapite kwa amani. Na moja katikati yao ilikuwa hii Waamaleki. Tutarudia pale mbele, nipenda tu muelewe pale kidogo. Waamaleki hawakukubali Waisraeli wapite kwa amani. Tutarudilia pale. Sasa wanadamu au Waisraeli waliongozwa na Mungu kwa muda mrefu sana. Walipofika nafasi ambao walikaa vizuri, Mungu wakaanza kumuuliza Mungu, sisi na sisi tunahitaji mfalme. Mnafanya nini? Tunahitaji mfalme. Mnahitaji mfalme. Sasa mfalme si ni Mungu? Yeye anawaongoza. Ona miujiza anayoifanya kweli. Mlipoikala huko Misri, mlikala miaka katika mateso, lakini aliwatosha kula akawaleta na mnaika katika nchi ambayo ilikuwa promise kweli. Sasa leo mnataka kumgeuka Mungu. Basi Mungu hakufurahia na neno lile, maana alikuwa nadhani kama watu wake wataendelea kumwabudu kwa kweli, waendelee kumheshimu kama vile Mungu wao na mfalme wao. Basi kwa ukuti bila kulikuwa wajiji ambao wajaji walikuwa ambao wanaongoza pia pamoja na wanabii. Mungu akamwambia Samueli, basi unasikia watu wangu kisha wanasema tafuta mtu basi ambaye atakapomtia pale ili apate kuwaongoza.
Lakini Mungu hakukuwa anafurahia na jambo lile, wamwache yeye Mungu ili wapate kuongoza na wanadamu au waige wengine mataifa ambao walikuwa kuongoza na wanadamu wengine. Tuko nasikilizana wandugu?
Ndio.
Inaonekana sasa hapa nani yule ambaye atakayechaguliwa ili awe mfalme wa kwanza mwenye atakaye remplacer Mungu. Ile position iko facile. Si kama mnajua ile kabisa ndugu yangu. Position uremplacer Mungu. Wewe ndio kwa nafasi ya Mungu uongoze taifa. Haikuwa rahisi kabisa. Lakini shua ikaangukia kwa huyu ambaye tunazungumzia leo, Saul. Ilipomwangukia yeye sasa ule Saul aliposikia kama Mungu amemchagua yeye, akasikia uoga. Akaona ile charge ambayo atakaichukua, akakimbia kwenda kujifisha sehemu. Lakini Mungu akishakuchagua basi ni hivyo. Atatafuta njia yote ili upate kuja tunakufanya kazi. Basi kwa kifupi, Saul akakuja, Samuel akambariki na akakuwa mfalme wa ulimwengu wa taifa lake, chagulio la Mungu. Sasa wakati walipoendelea, Mungu alimpatia kabisa ujasiri, alimpatia knowledge, alimpatia kila kitu ambacho kinastahili ili apate kuongoza taifa lile. Lakini Samuel aliwaambia, mnapomwacha Mungu wenu, ole kwenu sasa. Kama mnageuza uamini wenu, kama mnageuza kumwabudu Mungu wenu na kufuata wale wa miungu ambao mnawafuatilia kama vile wanavyofanya kule kwao, mtapata madhara katika maisha yenu. Mungu atawapatia mgongo, na kutakuwa muda fulani mtaenda kwenye vita na mtashindwa, mtapigwa vikali sana. Mnakubali yeye yote? Watu wakasema ndiyo, tunahitaji mfalme kama tunavyomhitaji. Basi Mungu akawapatia Sauli, Sauli akakuwa mfalme wao. Kwa kweli kulikuwa watu kama tulivyosema, nchi mataifa yalikuwa kando kando ya Israeli kwa wakati huo. Walipiganisha, walijaribu kabisa kupiganisha Israeli, na Mungu alimpatia Saul ile nguvu kabisa na ujuzi wa kupiganisha maadui zake, na aliwateketeza kabisa kwa muda mrefu. Na hiyo sasa, wakati alipata ile guu ya kuongoza, ile guu ya kuwa ufalme, akaanza kujiinua sasa kidogo kidogo. Mungu atuhurumie sana. Kuna wakati Mungu anakupatia neema, unaombea watu wanapona, unaimba watu wanafurahi, mapepo naenda. Jana tulikuwa tunazungumza na mtumishi hata na mke wangu, tuliposema ya kuwa huyu David alikuwa tu akiimba nyimbo za sifa na mapepo namtoka Sauli. Tulizungumzia jana na mtumishi. Kuna wakati Mungu anakupatia ile do ya kusema ufanye hiki na unakifanya kabisa, Mungu anakutumikisha, lakini kwa muda fulani unaweza kujiinua. Hiyo ifanya angalisho na hiyo. Kama unajiinua mungambo ya vile, Mungu atakushusha kwa wakati fulani. Basi Sauli anaanza kujiinua zaidi. Anaanza kujiinua, yani yeye anaona kama fasi yote anaweza kwenda kupiganisha, ana uwezo wa kuteketesha kila taifa ambalo linajaribu kuwatake pale. Basi Mungu akamwambia, kuna taifa bado hauyaenda kulipiganisha, na hiyo inakuwa kama ni threat kwako, inakuwa sawa vile ni utisho kwako. Tunahitaji upate kuestablish kingdom yako vizuri, na nchi au taifa lipate kuishi kwa amani. Inabidi sasa upiganishe hao Waamaleki ambao watu wasoma kwenye Samueli wa kwanza. Kumbuka tulisema Waamaleki ni wale ambao hawakuruhusu kabisa Waisraeli wapite kwa amani. Lakini Mungu alisema ndio wakati sasa Sauli unaenda sasa kuwapiganisha na uwateketeze kabisa. Mungu alimwambia uende uteketeze taifa lote na mfalme na jeshi na wale wote nyama mali, tuseme na mali zao wote wapate kupata kuteketeza na kupatia hiyo uwezo. Ndio mtumishi wa Mungu kama Samueli akamwambia, akaleta habari kama vile wanabii wanavyofanya, akamletea Sauli habari hiyo. Basi Sauli anajua kama Gisi na kwa uwezo na kwa kawaida Mungu amekwisha mpatia vyote, amekwisha mpatia nguvu zote na mamlaka yote, anaweza kupiganisha kama kisha alipiganisha watu wote. Basi akaenda na jeshi lake, kwa kweli akapiganisha, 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 akateketeza kabisa ile jeshi la Waamaleki. Lakini Mungu alikumbuka, Mungu alimwambia teketeza kila kitu. Sijui kama mnanielewa pale ndugu zangu. Teketeza kila kitu. Lakini yeye kwa arrogance yake akasema hapana, ndamteka tu mfalme wa Waamaleki, ndakamata mali zao zote. Na alishawishiwa pia na jeshi lake, nikwambia hao Waamaleki wana vitu vizuri sana, wana maoro, ni matajiri, wana vitu hiki na hiki, eske tutaviacha? Lakini Mungu kumbuka, alimpatia autorite Saul kumwambia kuwa usilete hata kitu kimoja. Juu Mungu anajua kama ile taifa lile lilikuwa tajiri, lilikuwa na vitu vya kupendeza kwenye macho, ukaona utajiri wao una ile pupa ya kusema nipeleke. Na njoo maana Mungu alimwambia usilete kitu chochote kutoka taifa lile. Basi alipoamua vile, akamchukua ule mfalme wa Amaleki, akakuja naye, mali ya wakapora ile mali yote ya Waamaleki, wakaleta si wakifanya sadaka. Mungu akachukiwa na hiyo. Ni vigumu sana wakati tunapo disobey Mungu wetu. Haiko tu Sauli, na sie katika maisha yetu. Sijui nini Mungu amekuambia ufanye nini na haupendi kuifanya. Sijui kazi unayofanya unaifanya kwa uvivu. Sijui nini Mungu anakuambia wewe ufanye nini katika kazi, katika nyumba yangu. Ndugu zangu, kuna hatari zaidi wakati tunapokataa kutii maagizo na neno la Mungu. Kuna utisho mingi sana. Na hiyo wana wa Mungu tunapasha tujue hiyo. Sio kusema tu wakati tunahubiri tunasema juu ya mambo ya kubarikiwa tu, au tunasema juu ya mambo tu ndiyo ya wokovu, ndio source yetu ya kwanza. Lakini kufikiria ile wokovu, ifo kujua kama tuna sehemu fulani na sisi ya kufanya, ya kuparticipate juu ya hiyo. Ni nini Mungu amekwambia ufanye na hupendi kuifanya? Unajiinua kama vile tunasema Saul. Mungu alimwambia teketeza kila kitu. Teketeza kila kitu. Mungu ndio amefanya ile maoro. Mungu ndio amefanya ile majamaa. Mungu ndio amefanya ile mangombe, kama walikuwa wakitafuta ni mangombe kama ni nini. Na yeye anajua kwa nini aliwaambia wateketeze vyote, wasilete hata kitu fulani. Lakini kwa ukaragizi wa huyu mfalme na ushawishi wa watu wake, akashindwa neno la kusema juu ya watu wake. Basi akamleta mfalme wa Amaleki, akamleta mateka na akaleta wakashambulia mali yote wakaleta huko. Ole kwa ule mfalme. Ni ole sana ndugu zangu. Mliona nini iliyotokea baadaye? Anakuja kabisa na malukumu yote, anasema kama gisi Mungu ananisaidia na hizi muda sasa nimeleta na mfalme mwenyewe Samuel apate kumuona na taifa la Israeli muone kama nimemleta kabisa, njoo huyu nimemshika. Na jeshi lake likaleta mali kama tulivyosikia. Na akazani labda Mungu atasema asante, umeniletea mali. Hapana. Mungu akwage vile kabisa. Akipatia sheria fulani, amri, tunapasha kuifuata kama ilivyo.
Yeah.
Na hata hapa kanisani ni representant wa Mungu hapa tunakuwa naye hapa. Maneno ya mingi ambayo anaileta tunatoka kwa kinywa chake ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Juu anajua namna gani atakapotuongoza ndani ya service ambayo tunaifanya hapa. Kama tulivyozungumza siku ile nyingine usiku, nyinyi ni jeshi kubwa kabisa. Jeshi kubwa. Kuna watu wanaanza kanisa watu hao watatu, Mke wake na mume wake na mtoto wao kama wa kwanza sijui. Na wanaanza kanisa, lakini sio rahisi. Lakini tuna neema kubwa, tuna jeshi kubwa. Ukiangalia hapa jeshi kubwa tunalo kabisa. Na Mungu asifiwe. Nikiwaona nawapenda sana, nafurahi kabisa.
Amen.
Na Mungu aendelee kuwabariki kwa yote mnayofanya.
Amen. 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 Amen.
Kwa ndugu zangu, Mungu akamwambia, sikufurahi na hii tendo ambayo ameilifanya. Kwa machache, Saul alipata tatizo. Mungu hakufurahi na ile tendo alilofanya. Mungu akanena na Samuel amwelezee Saul ya kuwa ile mambo yote mimi nikwambia usimulete, uteketeze kila kitu. Kwa nini umeleta hivi vitu vyote hapa? Saul anaanza kujitetea. Si ndio sisi Wakristo tunafanya utetezi?
Yeah.
Angelikuwa ule kaka mimi singelifanya hivi. Angelikuwa ule rafiki yangu mimi singelifanya. Yaani tunaanza kujiteteza teteza mavitu hata kama tunajua kama ni sisi wenyewe ambao tumefanya ile makosa. Au tunaanza kulaumu watu wengine. Tufanye angalisho na hilo. Na hatuwezi kumfichike Mungu, si vile? Unaweza kunifichika mimi, unaweza kumfichika mtumishi wa Mungu, au unaweza kumfichika mwalimu kwenye shule, unaweza kumfichika mtu mwingine, lakini Mungu hauwezi kumfichika kitu chochote. Anajua hata kwa sina ya roho yako, ile mawazo yako, anajua. Hakuna kitu tunaweza kuenda kinyume mapenzi ya Mungu kama Mungu. Mungu anajua kila kitu. Basi yeye kwanza kujustify, oh mimi sikutaka kabisa kuleta mali, ni wajeshi langu ndio walifurahia na mambo wakaleta. Lakini Mungu alimwambia, nilikuambia wewe. Na wewe ndio kichwa cha sio vile la jeshi. Ukileta amri katika jeshi, jeshi litakubali. Ndio kazi ya jeshi hiyo.
Ndio.
Basi kwa mafupi, Sauli alipata tatizo. Mungu alipermettre tena Wafilisti waje wakawapiganisha yeye na mtoto wake, alikuwa na watoto wa kiume wawili, wote wakateketezwa katika vita ya ile siku, wakafa. Na isitoshe, Mungu alimwambia hata ufalme, hapana mfalme, ufalme. Sabdile kama tunasema familia ya mzee Kigazi ndio mtakuwa natoka wa mwami, si vile? Yeye akitoka kijana anaingia, yeye akitoka mwingine, si ndio vile? Ndio ufalme ule. Na ule ufalme ukaondolewa kwake. Unasikia hiyo? Na ufalme ukaondolewa kwake, ukapewa na taifa lingine ambalo linampenda Mungu. Sijui kama ni hatari. Kwa jambo gani? Kidogo. Eske tukajiuliza sasa, Sauli hakukuwa na mali kama mfalme.
Bwana.
Biblia inasema aliongoza taifa miaka 42, 42. Ile miaka yote yeye ndio anaongoza taifa la Israeli. Alikuwa na mali mingi kabisa. Lakini kwa nini sasa yale tu madogo aliona ya kupendeza akaileta? Na konsekansi yayo ikakuwa nini? Akafa na jamaa lake lote, na uongozi au ufalme ukaondolewa katika koo yake na ukapelekewa kwa wengine koo. Ndugu zangu, ndio maisha ya Ukristo. Tuangalie vizuri na tuwe na hange kabisa wakati tunaposikia maneno ya Mungu au maagizo ya Mungu. Kudisobey maneno ya Mungu ina hatari sana, inaleta madhara katika maisha yetu. Hata magonjwa yanaingia katika familia zetu. Vitu haviendelei katika mambo tunataka kuyafanya, mipangilio yetu tunaifanya haiendeki. Kumbe tu kwa neno kidogo tu tunadisobey mapenzi ya Mungu. Lakini kumbuka wandugu, kuna neema kila wakati. Nani wanakubali kama kuna neema kila wakati?
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Hata kama tunaenda kinyume mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tunapaswa kuelewa kama kuna hatari, kuna konsekansi ya kila kitu tunavyokifanya. Unaweza kutubu kweli, na ndio kisi Mungu anataka. Urekonete ile makosa uliyoifanya, urekonete ile disobedience yako ulifanya, na unashuka mbele ya Mungu ukimwambia Mungu unisamehe. Lakini kumbuka kungali konsekansi ya ile ambayo uliyotenda. Na ndio maana kama kunakuwa ile uwezekano tunaweza kufanya tutii Na kufata maneno ya Mungu, maagizo ya Mungu, kuepuka ile makonsekansi ambayo inafuata kudisobey mapenzi ya Mungu, itaweza kuwa kitu ya muhimu sana. Na hiyo yote ni maombi. Ni kuomba Mungu akusaidie na pia kusikia neno la Mungu. Paske hiyo ndio neno ambalo la uzima tunakuwa nalo. Ina kila kitu ambacho kinahitaji kwa Mkristo. Ni ekipe mkubwa, ni instrument mkubwa ambayo tunakuwa nayo, inatupatia kila jambo lolote tunalihitaji kwa ajili ya ku nourish nani roho zetu na nafsi zetu. Kumbuka John. Si wote tunamjua Jona, na hata kwa Sunday school ilikuwa ni story, sijui kama huko tunafanya, lakini nyumbani walikuwa tufanyia na wanatuonesha kile kisamaki kubwa kile. Mnakiona eh?
Mhm.
Hisi tunasema kile kisamaki kubwa kiliyomeza Yona.
Kibale. Kekwe. Ya Kibale.
Kibale. Mnajua kama alienda mule baleni sijui ya sipokusikia maneno ya Mungu. Alitaka akimbie. Mungu anamwambia uende huku ku droite, yeye anapenda kwenda gauche. Basi anasema mimi nakimbilia gauche, gifi Mungu anabakia huko ku droite. Mungu habakiage droite, iko omnipresent. Anakuwa fasi yote. Hata ukimbilie namna gani? Hata uingie kwenye chumba lako ya siri, umwambie Mungu nakimbia hapa sitafanya, hata kuona. Yona alionekana katika maji na alitaka maliza watu wengine, si vile mchungaji? Wakati meli inaanza kucheza cheza, meli inaanza kucheza cheza, basi watu wanaanza kutupa mizigo, basi ghafla kila wakati inakuja. Wanasema labda kuna mtu mwenye alifanya makosa mbele za Mungu. Na akajitoa, akasema ni mimi. Na walipomtupa ndani ya maji, basi shwari ikakuwa kwenye maji pia. Ndugu zangu, tusikuwe watu ambao wataleta chachu ndani ya kanisa la Mungu. Tujikaze kabisa, tusimame katika imara, katika maneno ya Mungu. Mungu aendelee kutusaidia tupate kusikia haya. Tujiepushe kabisa na mambo ambayo itakayotupeleke kinyume ya mapenzi ya Mungu. Hizi ni siku za hatari, ni siku za mwisho. Sijui kama tunasoma Biblia sote, Mwamkishaonesha masinyi zote zenye Mungu alisema katika kitabu chake ambayo inaonesha ni alama za siku za mwisho. Nini hatuyaona?
Ako.
Ni mafuriko ya maji, ni nasho kupiga ingine nasho, au watoto wanapigana na wazazi, watu wanapigana tu masasi kwa bure bure. Na ukuta kwenye soko sikujua unatokea wapi, mimi natokea Kongo, wewe unatokea kama ni wapi Amerika, na kupiga tu masasi. Ni nini cha hatuyaona? Vita tunasikia ulimwengu mzima. Ni nini hatuyaona? Hizi ni siku za mwisho. Ndugu zangu, hizi ni siku za mwisho. Hatuna muda tena mrefu. Tujikaze kabisa, tuingie katika mapenzi ya Mungu. Tutii sauti ya Mungu. Na kama una opportunity ya kufanya kazi ya Mungu, ifanye kwa nguvu zote ndugu zangu. Maanake muda ni mchache sana, mchache kabisa. Muda unaobakia ni mchache. Tusikuwe mdistraction ya ulimwengu. Kwa kweli ulimwengu unatubeba katika pesi moja kubwa sana. Yaani tunakuwa na mitandao mikubwa, tunakuwa na development ya hali ya juu, na mara kwa mara tunafata muundo au tunafata movement ya ulimwengu.
Mm.
Tunasahau movement ya mbinguni. Ni siku za mwisho ndugu zangu. Tujikaze sana na wasi zaidi. Tushikane mkono kwa mkono, tuhimizane. Kama unaona ndugu yako haendi katika mapenzi ya Mungu, ndio maana tuko hapo. Ongea naye, kaka yangu, dada yangu, ongea. Ona siku sikuelewi, unaendelea namna gani? Fanya ile hatua yako moja. Maana hatuwezi tukaokoe, ni Mungu tu anaweza kuokoa. Lakini tunaweza kufanya hatua moja. Na hiyo yote tunaweza kuifanya kama tunaobey ile maneno ya Mungu. Je, una kitu ndani mwako unaweza kuitosha kwa wengine? Kama huna kitu utaongea, utampatia nini?
Ako.
Lakini kama kuna kitu ndani mwako, ni hipo utaipatia mtu mwingine. Tuepuke kabisa disobedience. Haina kitu mzuri katika maisha ya Ukristo. Lakini neema ya Mungu pamoja nasi kwa kila wakati. Haiwezi katuachilia. Biblia inasema katika Yohana sura 3, msomaji wetu ameshaenda, basi tutazungumzia tu.
Yohana sura 3 mstari wa 17. Unaweza kutusomea mtumishi wa Mungu? Jean 3 verset 17.
Yohana sura ya 3 mstari wake wa 17.
17.
Neno la Mungu linasema hivi: maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnajua sipori tuko nayo ni hiyo. Mungu hakumtuma mwana wake ndani ya ulimwengu ili tupate kuhukumiwa naye. Hukumu ni nini? Si ndio hiyo tu ni jugement, si vile? Na wakati tunafanya jugement au tuseme wakati tunadisobey maneno ya Mungu, tunaenda kinyume ya Mungu na tunatoka kabisa mapenzi ya Mungu, na hukumu tatufuata pale. Lakini Mungu amemtuma kwa ajili atuokoe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hata mbele tukose tufanye makosa, Mungu alikuwa ashatujua. Hatuwezi sema kama tunampenda Mungu zaidi kugisa anavyotupenda. Si vile? Mungu alitupenda kwanza. Hata kama wakati ulikuwa wadhaifu. Na ule udhaifu, na kama unasikia kabisa ushaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, haukutii sauti ya Mungu, kumbuka kama Yesu amekuja kwa ajili ya kukuokoa wewe. Na hii itaweza kuwa ni muda wako. Sijui nini inaendelea katika maisha yako ndugu yangu. Sijui upatana wewe na Mungu wako inakuwa namna gani. Sisi mtumishi wa Mungu anajua. Tumezaliwa katika familia ya Kikristo, wazazi wa pasteri, wakubwa zetu wa pasteri, lakini haiyakuwa njio rezo ya kuokoka. Si vile? Uokovu ni mtu huyu wewe na Mungu wako. Sio kusema kama mzee Baha alikuwa pasteri alifanya kazi kubwa na mimi automatically nakuwa Mkristo. Hapana, napaswa kufanya hatua yangu pia ili ni accede ile wokovu wa Mungu. Na hivi ndani ya kanisa pia tunaweza kuwa tuko na mtumishi wa Mungu anafanya ile yote, lakini unapaswa kufanya hatua pia kama vile Mkristo. Yesu amekuja kwa ajili ya kutuokoa, kutoa zile laana zote ambazo tulizipewa. Wakati tunapo disobey Mungu, tulisema magonjwa inakuja, mikoshi inaingia, unaanza kugusa hiki hakiendeki, unafanya kile mpaka unasema labda wameniloga, labda wamenifanya kitu. Kumbe kuna wakati sisi wenyewe tunavileta vile katika maisha yetu. Si ndio vile Sauli alianza kufanya? Kama mimi, haya Bwana Mungu hapo, haiko mimi, ni watumishi au ni wa jeshi langu ndio walikuwa lile vitu. Lakini wewe ni kamanda wa jeshi. Nini ulivyofanya kuwakataza? Una ile mamlaka kusema hakuna mtu yeyote atakayebeba kitu fulani ndani ya hii nchi, na kila mtu ataheshimia. Na hivyo ndivyo unaweza kufanya. Wewe pia ni kamanda wa maisha yako pia. Pourquoi accéder ile uokovu wa Yesu Kristo? Jichunguze ndugu zangu. Sijui kama mnanisikia. Ni mwisho wa dunia. Ulimwengu huu unakia na mambo mazuri sana kama ile utajiri wa Waamaleki. Kila mpaka wasoda wanakosa control, wanakosa namna gani ya kujitia sehemu. Wanasema tunapasha kupeleka tu. Juu vilikuwa vitu vya kupendeza kwenye macho. Na njoo ulimwengu ni mengi sana ya kupendeza kwenye macho, inatubeba muda zaidi. Tuombe Mungu atusaidie sana. Tujue kukalkulia nyakati. Leo Israeli iko napiganishwa, na mkisoma katika Biblia mtasikia namna gani wakati taifa la Mungu litapiganishwa, kila nchi itakuwa against yao. Ni wakati ule mnaanza kujua kama mwana wa Mungu anakaribia. Si mnasikia habari ya Israeli? Nyinyi mko vijana mnajua, mnakuwa na mtandao sana, mnasikia hayo. Israeli leo iko katika vita hatari. Lakini hii tunasema BRICS, mnajua hiyo, hii ambayo hii taifa ambalo au tuseme kuna kwa block yenye inaanza kujiforme ya kupiganisha Amerika au tuseme dola ya Amerika, ile ambayo inaitwa BRICS.
Sasa kwa leo inaweza kuwa adhere na hao mataifa makubwa yenye na petroli, yaani yenye nchi zina utajiri zaidi, si tu ile manchi ya Arabic zinaenda kujiadhere kwa hao tunasema BRICS. Hii BRICS itakuwa ni pesa ambayo itakuwa selo plan yao itakuwa juu ya dolari, na ndio plan yao. Na ile mnajua kama Amerika ndio inakuwa ina support Israeli zaidi. Ndio muda sasa mkiona wale mataifa ile ambazo ziko against Amerika watakuwa pia against na Israeli, na hapo kutakuwa vita vikali, na itaonyesha pia alama kubwa ya ujio wa Bwana Yesu Kristo. Wanaosoma neno la Mungu waendelee kusikia hii. Muda ni mchache kabisa, ndugu zangu, tusikuwe distrait kwa mambo ya ulimwengu, tujifocus kabisa. Ndio tutalipa mabili, tutafanya hiyo, hiyo ni kawaida kwa kweli, lakini tukamate mu 24 heures tunakuwa na muda hata dakika moja kusema tuwaze tu na upatanisho na Mungu wetu, na hiyo itakuwa vizuri sana. Na Bwana atakapokuja tukuta tuko tayari, atatuchukua na ulimwengu unaendelea na mambo yake. Kwa jioni ya leo nataka kuwaambia tu ya kuwa Bwana anawapenda sana.
Amen.
Ingawa tumeingia katika desordre, lakini kuna ile tunaita repentance. Tukishuka chini tunamwambia Mungu tuhurumie makosa na dhambi tulizotenda. Ndio kitu anapendaka sana hii. Ingawa dhambi yako ilikuwa kubwa namna gani ya kujaa nyumba hii, Mungu ataibomoa yote na atasahau. Ni wewe tu kukamata ile hatua kufanya hiyo. Mungu anatupenda sana. Mungu awabariki sana.
Tuongeze makofi.